Ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya The Old Platform, kwa siku ya leo tunakusogezea orodha ya wanawake watano matajiri nchini Kenya inayoshikiliwa na wanawake hawa hadi kuja kufikia mwaka huu wa 2024. Tukianza na namba 5, namba 5 inashikiliwa na Dr. Catherine Nyongesa. Dr. Catherine Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa saratani, mwanzilishi mwenza wa Texas Center Cancer. Mwanzilishi mwingine ni mumewe aishie Marekani ambaye ni Samson Mwatha. Pia mwenyekiti wa chama cha hematolojia na oncology cha Kenya almaarufu kama KESHO na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Ingawa thamani yake halisi haijulikani, mamlaka ya mapato ya Kenya KRA inamtambua kama mmoja wa Wakenya wachache wenye kipato cha kila mwaka kati ya Kenya shillings milioni 350 hadi Kenya shillings bilioni 1 na kati ya watu matajiri zaidi nchini Kenya. Namba 4 inashikiliwa na Jane Wangui Njuguna. Jane Wangui Njuguna anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya Kenya shillings bilioni 3. Jane Wangui Njuguna ni mke wa mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity, James Mwangi. Ana hisa katika Equity Group Holding, Britam na Filimbi Investment Limited ambao ni miongoni mwa kampuni nyingine. Kulingana na Knight Frank, yeye ni miongoni mwa wanawake wachache mabilionea nchini Kenya na ana thamani zaidi ya Kenya bilioni 3. Hii inatokana na hisa zake zenye thamani ya Kenya shilingi bilioni 3.7 katika Equity Group. Namba 3 inashikiliwa na Seneta Tabitha Karanja. Anakadiriwa kuwa na thamani zaidi ya Kenya shilingi bilioni 8.5. Tabitha Karanja anayejulikana sasa kama Seneta Tabitha Karanja Keroche, seneta wa sasa wa Nakuru. Yeye ndiye mwanzilishi mmiliki mwenye hisa kubwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa ya bia ya Keroche. Kulingana na Business Today, Seneta Karanja ana thamani zaidi ya Kenya shilingi bilioni 8.5. Binti yake Anelsa Muigai ni miongoni mwa watoto watajiri zaidi nchini Kenya kutokana na kampuni yake ya maji ya kisasa ya Nero na uwekezaji mwingine. Namba 2 inashikiliwa na Jane Wanjiru Michuki. Anakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya Kenya bilioni 10. Jane Wanjiru Michuki, mwanasheria kwa taaluma, ni mmoja wa wamiliki wa Equity Holding, ana asilimia 44.4. Pia ana hisa asilimia 9.5 katika Britam lenye thamani ya takriban Kenya shilingi bilioni 5.4. Mwanasheria maarufu anashika nafasi ya juu kwenye orodha ya mabilionea wa kike wa NCE na kulingana na Business Today anaweza kuwa na thamani zaidi ya Kenya shilingi bilioni 10 ukizingatia hisa zake za NCE, Equity na Britam. Na namba 1 inashikiliwa na Mama Ngina Kenyatta. Mama Ngina Kenyatta anakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 1. Mama Ngina Kenyatta, mke wa rais wa zamani na mama wa kwanza wa taifa, si tu mwanamke tajiri zaidi nchini Kenya, bali pia ni tajiri kwa ujumla. Ingawa haijulikani thamani halisi ya mama wa kwanza wa taifa au familia yake, inaeleweka kuwa tajiri sana. Thamani yake inakadiriwa kuwa karibu dola bilioni 1 sawa na Kenya shillings bilioni 120. Katika sekta za benki, ukarimu na ardhi, yeye na familia yake wana hisa katika Brookside Dairy, Beta Healthcare, Media Max, NCBA PLC, Heritage Hotel Group na shule ya Peponi.